Haya, twende twende.
Uko sawa? Bwana Ruto, watu sio wajinga bwana. Leo tunaongea kama Wajaluo, mimi ni KimbiKimbi na kanyaga chini na nguvu. Nyanza mahindi imeiva nyaka Piero nyaka Nyakarundu. Tunakula mahindi ya kusiagwa, si ya GMO. Unadanganya watu ati fertilizer ati umefanya sub ango Sub gine ati umefanya subsidies ati ya fertilizer.
Subsidy.
Mwizi, mkora, jambazi, terrorist, bacteria. Nataka kukwambia William Ruto, juzi ulienda Zimbabwe ukapewa bure. Tuseme ukweli. Wakakuwekea kwa meli wakakuletea mpaka kwa port bure juu William Ruto. Tuongee tusikose kasirikiane. Tuongee tu. Sio kwa ubaya juu wewe ni president wa UDA. Si ulipewa bure? Sema ukweli. Ambia Wakenya wewe ni nani. Unafanya mpaka na sweat jasho ya blue. Ambia Wakenya fertilizer ilitoka wapi? Ilikuja bure. Wakenya sisi tunanunua ati 25 10 kiangoa 2500. Hii fertilizer sisi Nyanza tunatumia cow dung na uwoyo. Tunatumia fertilizer original ile ya gine manyoa. Wewe hii artificial umeleta kutoka Zimbabwe. Umepewa bure juu ilikuwa inaua mimea huko. Ikaharibu hali ya hewa huko, ukaileta. Na wewe ukabadilisha na miti. Ukaambia watu wa Zimbabwe, kateni miti Kenya. Na wewe unadanganya watu ati nilijua tu unadanganya watu ati unataka kupanda miti bilioni 10. Itoke wapi? Kama hii moja hii moja ya Jacaranda hii ilikuwa inakaa hivi kama kudho. Ndio ulituma watu wakakata, mapolisi wakachoma makaa hapa nini? Na unasema unataka kupanda miti. Unapanda miti, mbolea umeshindwa kuleta mbolea. Watu wenye wanaenjoy mbolea ni Rift Valley. Na hii mwaka kuna mazao Rift Valley. Watatujoin maandamano. Baba Raila Amolo Odinga, na kuomba. Baba, naomba Mungu mwenye alikuumba ukawa tu kwa inji mji ya Luo peke yake. Baba, Mungu akulinde. Baba Raila Amolo Odinga, mimi nakwambia hivi. Najua watu wengi wanaona tunafanya kitu ya ujinga. Yes. Najua watu wengi wanaona sisi Wajaluo tuko na interest ya power. Yes. We've had them. Najua watu wengi wanasema hakuna siku tutakuwa president. Yes, tumesikia. Na hao wenye wanasema Wajaluo hawatakuwa president, sasa nyanya zao ni mapresident. Sisi hatuna haja na kukuwa president. Na sisi hatuna haja na mnusu mkate. Mkate ya William Ruto imeoza. Mkate ilioza ndani ya bag. Imeoza. Na Baba Raila Amolo Odinga, tusikupate ukienda hiyo njia ya handshake. Baba, kaa nje na William Ruto, chungana na yeye. Nilisikia Kimani Ichung'wah akisema ati ukitembelea ati Ruto mkikutana na Ruto ati ukipea Ruto chakula ati Ruto asikule. Wewe na Ruto nani anaweza uua mwingine? Ruto anaweza taka kukuua. Wewe hauna haja na Ruto. Ruto ni kijana mdogo kwako. So William Ruto, sisi wa Kenya sio wajinga na tumechoka. Septemba, Septemba, Septemba maandamano inaanza. Venye huwa mnakaa chini mnasema mnataka kudestroy Wajaluo kutoka kwa historia ya Kenya. This time mnashika Wajaluo, mnafinya Wajaluo sehemu nyeti wasizaane, mnashika Wajaluo, mnaua Wajaluo ovyo ovyo, mnashika Wajaluo, mnatesa sisi. Mimi kama KimbiKimbi nasikwa, nafanyishwa frog jump kutoka saa 2 asubuhi mpaka saa 3 usiku, magoti inafanya tumlutwata. Nasema hivi, hii Kenya yetu tukue na umoja na upendo. Viongozi wawache kupima watu. Raila Amolo Odinga anatakia Kenya mema, na viongozi wa UDA wanataka Kenya iungue. Na mimi nasema hii kitu, nikitazama mbele kuna mwangaza, nikitazama mbele kuna njia, nikitazama mbele kuna ukombozi. Iko siku Hawa watu wananyanyasa Wakenya. Kuna siku hawa watu wenye wanafinyilia Wajaluo, iko siku hawa watu wenye wanaua Waluhya, iko siku Mungu atasimama na taifa ya Kenya. We Luo tutaishi milele. Utaua sisi. Jomo Kenyatta alimeua Wajaluo wangapi? Moi akaua wangapi? Kibaki akakuja akaua wangapi? Uhuru huyu Uhuru mwenye ni rafiki yetu akaua wangapi? Ruto naye ameua wangapi? Hakuna shida, ua. Hata ukiona unitafute uniue tu, hakuna shida. Mimi najua kuna harusi tatu kwa hii dunia. Harusi ya kwanza ni siku yenye nilizaliwa, hata sikuona mama yangu na baba yangu ni walijua nitazaliwa lini, wakafanya hiyo mambo, mnaelewa, nikatokelezea nikiwa kimbikimbi. Harusi ya pili ni ndoa, hiyo ninasherekea sababu nina enjoy. Harusi ya tatu yenye siwezi sherekea na sitajua na sitaona ni kaburini. Wakati sasa nimebebwa napelekwa kaburini. Najua watu wa UDA wengi watacheka. Najua Ruto atapumzika na amani. Lakini watu wa Azimio watalia. Sababu familia pia itaomboleza. Sababu shujaa amelala. Lakini mimi naambia Baba Raila Amolo Odinga, baba, kama hujachoka tutachoka. Baba, kama hujachoka tutachoka. Baba, tumebaki na risasi moja. Wajaluo wote wenye wako Nyanza, Wajaluo wote wenye wako nje ya Kenya, let me speak to you in my mother tongue. Wajaluo tumebaki na risasi moja, na hiyo risasi moja ni Raila Amolo Odinga. Asanteni sana.